Lishe ya ubongo.
Inawezekana mjuzi ukawa hujali sana, lakini nikwambie moja kati ya vitu muhimu sana kwa hivi sasa ni kulinda taarifa zako kwenye vifaa vyako kama simu, lakini pia kwenye kompyuta. Vivyo hivyo tunatakiwa kufanya kulinda taarifa zetu kwenye mitandao yetu ya kijamii. Nazungumzia zile akaunti ambazo tunazimiliki kwenye Facebook, Instagram, lakini pia na Twitter na mitandao mingine. Taarifa zetu ni muhimu sana, hivyo tunapaswa kuwa makini na kuchukulia kwa uzito mkubwa tunapozungumzia swala zima la kulinda hizi taarifa zetu. Mimi naitwa Laurent Fanuel kutoka Ujuzikazi. Leo nitakwenda kukwambia baadhi ya mambo muhimu ambayo unatakiwa kuyafanya ili kuhakikisha usalama wa taarifa zako kwenye vifaa vyako, simu, kompyuta, lakini pia kwenye akaunti zako za mitandao ya kijamii. Tufuatilie kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lakini hivi sasa tunapatikana pia kwenye mtandao wa TikTok kwa jina moja tu la Ujuzikazi. Na ukishatufuata huko kuna mengi ambayo utayafaidi. Lakini pia nikukumbushe, hakikisha una subscribe channel yetu hii ya YouTube ya Ujuzikazi. Kuna mengi zaidi yanakuja mazuri kutoka kwetu. Bwana, makala hii imeandaliwa na Taji Nzogela kutoka Ujuzikazi, na nataka nikwambie vitu muhimu ambavyo unatakiwa kuvifanya ili kuhakikisha usalama wa akaunti yako unakuwa vizuri, ama usalama wa simu yako, usalama wa kompyuta yako, usalama wa taarifa zako kwa ujumla unakuwa vizuri. Hicho ndicho ambacho tutakwenda kukiangazia katika siku hii hapa ya leo. Bana, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya ili kuhakikisha bwana faragha zako ama taarifa zako muhimu zinalindwa, kwanza tumia password yenye nguvu iliyochanganywa namba, herufi zisizopungua 8, ama tumia biometric authentication ama kama ambavyo tumezoea fingerprint, ama tumia facial recognition kuifungua simu yako ili iwazuie watu wasiohusika na simu yako kushindwa kuingia. Kitu cha pili, zima service location kwenye application zote ambazo huhitaji ziweze kuaccess location yako. Baadhi ya application hukusanya data za location hata kama huzitumii. Kitu cha tatu, tumia VPN pale ambapo unakuwa kwenye internet ya umma, yani public wifi networks. Hii itakusaidia kuficha data zako na kuwazuia wadukuzi kukufanyia uhalifu wa kimtandao. Kitu kingine, angalia upya sehemu ya app permission katika simu yako na uzuie baadhi ya vitu visivyo muhimu kuingia. Applications nyingi huomba ruhusa ya kufikia kamera, kufikia microphone na kufikia data zako nyingine kwenye simu. Kitu kingine, weka two factor authentication kwenye akaunti zako zote zilizo na hii kitu ili uziongezee usalama zaidi wakati wa kuingia, yani kulogin. Lakini pia update application zako kwenye simu mara kwa mara. Ni muhimu sana kuiweka simu yako up to date kwa ajili ya usalama pia, kwa sababu wana update version mbalimbali za application wakiongezea usalama na mambo mengine kama hayo. Kitu kingine cha mwisho, hakikisha kila akaunti unayotumia ina password ya kipekee, yani tofauti na akaunti nyingine. Hii itakusaidia sana pale ambapo itatokea uvunjaji wowote wa data, kuwazuia wadukuzi kufikia akaunti zako nyingine. Kwa hiyo kama Facebook unatumia password labda 123, akaunti nyingine usitumie tena password hiyo, tafuta password nyingine. Yani kila account, simu iwe na password yake, kompyuta iwe na password yake, mitandao, kila mtandao uwe na password yake. Hiyo itakusaidia sana na ni muhimu sana katika ulindaji wa data zako. Hayo ndio ambayo nimekuandalia kwa siku hii hapa ya leo mjuzi. Mimi naitwa Laurent Fanuel kutoka Ujuzikazi. Tufuatilie kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lakini pia tupo TikTok hivi sasa. Hakikisha pia una subscribe channel yetu ya YouTube ya Ujuzikazi ili kuendelea kupata maarifa zaidi. Asante na kwaheri.